Unaona kuna kwama kokote?
Lakini pia kutokana na ushirikiano wa sisi na Kisarawe tuliweza kufanikiwa zaidi, na mpaka sasa hivi nakuelezea mheshimiwa, tumefanikiwa sana kupitia hii chaki, kupitia wilaya yako.
Sawa sawa.
Yaani tuna chaki yetu hii hapa iko Tanzania nzima kwa sasa hivi, mikoa yote ya Tanzania,
Kwa hiyo sasa hivi wewe una export kila sehemu.
kila sehemu mheshimiwa, na sana sana mheshimiwa.
Safi sana. Na Kisarawe wananunua. Okay.
Na nafikiri inaweza ikawa pia ni mfano kwa wajasiriamali wadogo kama sisi, mahusiano mazuri kati ya wajasiriamali wadogo na aidha uongozi wa namna yoyote, mafanikio yapo. Mfano kama swala la umeme limefika hapa sasa hivi, umetoka pale nje unaona kuna jengo na jenga, zote ni baada ya kusave cost ambazo nilikuwa natumia generator pale.
Gharama kubwa.
Yes, nafikiri wakati wa Jokate alipigana sana.
Sawa sawa.
Sasa hivi tuna uwezo wa kupata umeme hapa, gharama zimeshuka, na kizuri zaidi mheshimiwa, baada ya kuwezeshwa umeme hapa, badala ya kuimport material haya ya chaki, nilianza kutengeneza mimi mwenyewe material. Chaki hii hapa ingawa ni mbichi,
Ah, kwa hiyo hapa ndo zinakauka.
hapa zinakauka, ingawa kuna mitambo tena huko tulinunua baada ya kuwezeshwa umeme ya kukaushia.
Hongera sana.
Kwa hiyo tunaenda vizuri sana mheshimiwa.
Na kukauka inachukua muda gani?
Kwa hapa, kwa sababu hili ni eneo la zamani, hapa inachukua siku 4 kama hali itakuwa ni nzuri zaidi. Ndio mheshimiwa.
Sawa, tuendelee.
Okay, asante mheshimiwa. Baada ya hili jengo tulikuja la pili, tukapiga la pili hapa.
Okay.
Ndio mheshimiwa. Tukajenga la pili, ndio hili hapa.
Ndio.
Taomba nichepuke kidogo mheshimiwa, nikuonyeshe tunapofanya uzalishaji hapa.
Endelea, endelea.
Ndio.
Kwa siku na
Hapa vijana wako kazini. Hizi mheshimiwa, mashine ni za kawaida sana. Hizi zinatufaa sisi wazalishaji wadogo, lakini ambao tunaweza tukafanya kikubwa zaidi. Mashine tu hizi za kawaida, lakini Mungu ametujalia bidhaa yetu ni bidhaa pendwa Tanzania nzima. Pendwa sana.
na material unatoa wapi?
Hapa material mheshimiwa, mimi sasa hivi natengeneza, lakini zamani nilikuwa na import toka China.
Hapo unapata hapa hapa.
Hapa na natoa sehemu moja wanaita Manyoni. Ndio, yes, ndio nimefunga mtambo kule.
Singida. Ah, mnachimba chini.
Asante, naomba nilete, naomba nikuonyeshe tu. Tunachimba na tunayatengeneza sisi wenyewe. Na huu ndio mfuko ambao tulikuwa tunatengeneza.
Sisi huku hatuna.
Hapana, sisi hapa hatuna. Mheshimiwa, na huu ndio, naomba nisogeze hapa. Samahani mheshimiwa.
Haina shida. Ah, ni gypsum.
Gypsum, lakini hii ni special kwa ajili ya chaki.
Ah, kuna ile ya gypsum body na kuna ya chaki.
Yes. Hii ni POP. Hii
Ah,
naitengeneza mimi mwenyewe mheshimiwa.
hapa hapa.
Sasa hii tunatengenezea huko, lakini ndio tunaileta hapa.
Hongera sana.
Ndio mheshimiwa. Yote haya ni mafanikio baada ya kupata umeme mheshimiwa.
Ila inabidi sasa baadaye upate mitambo ya kisasa.
Yes. Tunaendelea kujipanga na ndio maana unaona majengo yanajengwa mengine huko nje.
Na nimeona unaachia pale chumba kizuri sana.
Ni kweli mheshimiwa.
Hongera.
Yote ni kutokana na namna ambavyo umetuwezesha. Ndio mheshimiwa.
Sasa endelee.
Nashukuru mheshimiwa.
Habari za kazi. Hongeri sana kuwajibika. Mambo yanaendaje? Naona mnapiga kazi. Fanyeni kazi sana. Mheshimuni bosi amewaajiri huyo. Oh, njaa mbaya huko nje.
Mheshimiwa, baada ya hapo, baada ya kuletewa umeme na wilaya yetu, niliweza kununua haya madraya.
Ndio. Okay.
Ndio mheshimiwa.
Ah, haya hivi. Kwa hiyo kile mtu anaweka huko.
Sasa haya wakati wa mvua ndio yanafanya kazi kwa ajili ya kukausha.
Kwa hiyo sasa hivi uyatumie.
Sasa hivi hatutumii, ila kama kuna oda kubwa, yes.
Haya kupunguza gharama.
Kwa sababu kwa siku hapa tukiyawasha haya umeme karibia 200,000.
Ah, mwingi.
Ndio mheshimiwa. Yeah.
Na umeme hausumbui.
Umeme usumbui, tunawashukuru sana TANESCO ya Kisarawe.
Sawa.
Hatupati kabisa changamoto ya umeme.
Na yuko hapa Bwana Ismail.
Yeah, nafikiri hata ukiangalia huko akaunti yetu inasoma vizuri wakati tukiwa tunatumia 200,000 kwa siku kama tunatumia dryer.
Wa TANESCO. Hana shida, ukinufaika naye unampigia, wanakuja.
Hawana shida kabisa mheshimiwa. Hawana shida kabisa, hawana shida.
Sasa maji
Maji tulichimba kisima chetu.
hayana shida.
Hayana shida mheshimiwa.
Nilikuja na mtu wa DAWASA na mama yangu hapa.
Okay.
Akasema kama kuna changamoto hakikishe maji anakuja hapa.
Mheshimiwa.
Hongera sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Hongera sana. Sasa kabox kama kanauza shilingi ngapi?
Hapo mheshimiwa ni shilingi 22,500.
22,000.
500 na kodi, VAT inclusive.
Ah, unamsiba, tuendelee.
Nashukuru. Karibu, karibu.
Hongera sana.
Yes.
Ngoma General
General Supplier Limited.
Chaki.
Continental Chaki mheshimiwa.